Mheshimiwa Rais anawapenda wana Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais anawajali wana Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais anatamani kuona mapinduzi makubwa katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais hatamani kuona foleni Dar es Salaam. Wajibu wa kufikiri nini tufanye ni sisi wenyewe. Ninyi madiwani kwenye mabaraza yenu, tumieni muda wenu kufikiri ni namna gani mtaweza kumaliza foleni za Dar es Salaam. Kinondoni, Ubungo, Kigamboni, sijui kama Kigamboni kuna foleni pia. Bado. Ilala, amini jiji la Dar es Salaam. Fikirini tufanye vipi katika makusanyo ninyi mnaongoza katika nchi hii. Kaeni mfikiri, na maelekezo yangu katibu mkuu, kile kiwango kilichowekwa kupelekwa TARURA ni kidogo, kiongezwe. Wamepiga makofi, wamefurahi. Maana yake ni kwamba kama jiji la Dar es Salaam mlikuwa mnapeleka 10%, sasa tutatoa muongozo ili ile 10% iongezeke, isiwe 10% tena. Fedha hizi TARURA wilaya na mkoa wakazitumie kurekebisha barabara zetu. Kwa hiyo tutaongeza kile kiwango, tutakaa management tuongeze kile kiwango, kwa sababu jiji linatoa 10%, makusanyo sijui bilioni ngapi? 120, 140. Manispaa Kinondoni 76, mnatoa 10% kwenda TARURA. Ubungo bilioni 44, Kigamboni bilioni 20, 10% inakwenda TARURA. Sasa maelekezo yangu, tutakwenda kufanya mapitio katibu mkuu, ili kama ilikuwa ni miradi kwenda kwenye miradi ya maendeleo 40%, 10 ndio TARURA, tutaipunguza sasa. Kwa jiji la Dar es Salaam ilikuwa ni 70, 70% kwenye miradi ya maendeleo, 10 ndio inakwenda kwenye barabara. Changamoto za barabara sasa ni kubwa. Maana yake asilimia inayopaswa kwenda kwenye barabara ni lazima iwe kubwa, isiwe 10%. Ili TARURA wilaya wasikae tu kusubiri fedha za TARURA makao makuu. Maanake ninyi jiji, ninyi manispaa ya Kinondoni, Ubungo na kwingine, muwe na uwezo wa kuifanya TARURA inafanya kazi masaa 24. Haiwezekani leo unapita Masaki unakutana na nini? Madimbwi, wakati halmashauri zinakusanya bilioni 140. Haiwezekani. Maana yake jiji lazima liwe na fedha ya dharura kwa ajili ya kwenda kuboresha barabara ambazo za dharura zinazopaswa kuboreshwa na jiji. Msisubiri TARURA. Sasa ni lazima tukwende tukafanya mapitio, katibu mkuu, ili tuongeze kiwango hiki kwa majiji yote. Tuangalie kiwango ambacho kinapaswa wao wakihifadhi kupelekwa TARURA, wilaya na mikoa kusimamia ujenzi wa barabara kwenye maeneo yetu. Niwaombe sana mamea, meya wa jiji la Dar es Salaam, mamea wa Kinondoni, Ubungo, nendeni mkakae kuona ni namna gani tunamaliza foleni za jiji hili. Kwa sababu tunapokwenda mbele kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maana yake tutarudi kwenye jiji sasa. Kwa sababu sasa hivi kwa hali ilivyo tunaambiwa Vingunguti ni jiji, sio? Lakini Masaki sio jiji. Anajitetea. Sasa tukienda huko kuanzisha jiji maalum Metropolitan City, maana yake ni kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba changamoto za barabara tumezimaliza. Kwa hiyo katika vikao vyenu, moja ya ajenda kubwa, kwa sababu shule mmemaliza, mmekwisha jenga shule nyingi, madarasa mmeshapeleka sana, vituo vya afya mmemaliza, ninyi hamhitaji vituo vya afya tena. Labda kujenga zile hospitali maalum. Mkishazimaliza hizo, maana yake fedha nyingi ni lazima iende kwenye barabara. Nendeni mkafungue barabara ambazo watu wanapaswa kupita ili kupunguza foleni, barabara za mitaani na barabara nyingine. Kwa hiyo vikao vyenu ni lazima viwe ni vile ambavyo vinajikita kwenda kumaliza changamoto ya barabara kabisa kwa ajili ya Dar es Salaam. Lakini pia kwa TARURA mkoa, nendeni mkafikiri nini tufanye ili kusudi tutengeneze barabara za kimkakati ambazo zitakwenda kumaliza foleni jiji la Dar es Salaam za TARURA.
Kwa hiyo nendeni mkafikirie. Tumekwisha mwelekeza mtendaji mkuu wa TARURA kutuletea, kwa sababu Mheshimiwa Rais amehitaji waraka wa kuonyesha ni barabara zipi za muhimu tuweze kuzifungua mara moja. Kwa hiyo nendeni mkakae mkaangalie ni barabara zipi za kimkakati tuweze kuzijenga ili tumalize foleni ya jiji la Dar es Salaam. Maelekezo yangu mengine, mkuu wa mkoa, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, mlitoa maelekezo wakati fulani ya kuruhusu watu kupita kwenye barabara za mwendokasi. Mkasahau kwamba barabara za mwendokasi si za kwenu, ni za waziri wa TAMISEMI, ziko chini ya waziri wa TAMISEMI. Ninyi mkasimama mkaruhusu watu wakapita wakati ule, nimewasamehe. Lakini maelekezo yangu, barabara ya Mbagala yanapita malori ya tani 30 mpaka tani 40 yanakatiza pale katikati. Barabara imeanza kuharibika. Madhara yake kwenye miradi hii, miradi itakwenda kusimama yote ya World Bank. Wenzetu wa World Bank walipotupatia fedha hizi, walitupa masharti. Barabara hizi ni kwa ajili ya mwendo kasi, si kupitisha malori. Barabara hizi ni za mwendo kasi, kuja kukosa pesa, na ninyi ndio watu wa Dar es Salaam mtakuja kulalamika. Sijui mnanielewa vizuri. Barabara Mbagala imekwisha anza kuharibika, hata mwendo kasi haujaanza. Ni kwa sababu mnapitisha malori katikati na mmetoa kibali. Sijui nani aliwapa mamlaka ya kutoa kibali hicho, kwa sababu mamlaka hayo ni ya kwangu. Barabara hizi zinasimamiwa na DART, DART iko chini yangu. Ninyi mamlaka mliyatoa wapi? Mkaruhusu watu kupita kwenye barabara za mwendo kasi. Barabara sasa zimeharibika. Kuharibika kwa barabara hizi maana yake mnaleta hofu ya Benki ya Dunia kuzuia fedha hizi. Sijui naeleweka vizuri hapa. Mtasababisha Dar es Salaam wakose barabara. Dar es Salaam watakosa barabara. Hii mipango ambayo tunaifanya leo, maana yake wenzetu watakwenda kuzuia. Nilipokuwa utalii, Wizara ya Utalii, tulikuwa na miradi kama hii ya Benki ya Dunia ya ujenzi wa viwanja na mambo mengine. Likatokea changamoto ndogo sana, Benki ya Dunia wakafuta fedha zote na wakakataa kuendeleza miradi ambayo ilikuwa inatekelezwa na wao wenyewe Benki ya Dunia. Sasa changamoto hiyo isije ikatokea Dar es Salaam. Ninawasihi sana, tunataka tuwahi majumbani, tutenge muda mzuri wa kutoka ofisini kwenda kurudi wapi? Majumbani. Maelekezo yangu, mwambie mkuu wa mkoa, hatuwezi kuruhusu malori kupita katikati ya barabara za mwendokasi, haiwezekani. Kwa magari ya abiria itaeleweka. Ni bora hata kupitisha magari ya abiria kuliko malori ya tani 30. Nadhani nimeeleweka vizuri. Wekeni utaratibu mzuri, na kabla mjaruhusu leteni wizarani. Sisi ndio wenye mamlaka hayo, si ya kwenu. Mwambie mkuu wa mkoa, sio mamlaka yake. Tumeelewana vizuri eh? Niliwastai tu. Niliwastai. Msifanye mambo ambayo si ya kwenu mpaka muombe kibali. Kwa hiyo mwambie mkuu wa mkoa. Hili nalisema wazi kwa sababu changamoto hii inaweza kutuingiza mgogoro mkubwa na wenzetu wa Benki ya Dunia. Nadhani madiwani mnanisikia vizuri. Ninaomba muwaeleweshe wananchi kwenye maeneo yetu. Anayetaka kuwahi majumbani atoke muda unaostahili ili aweze kuwahi nyumbani, kwa sababu vinginevyo itatuletea shida kubwa. Miradi hii trilioni 1.1 ni fedha nyingi, ni fedha nyingi sana. Zikizuiwa hizi fedha, Dar es Salaam watakosa barabara kabisa. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa hiyo nikuelekeze, mwambie mkuu wa mkoa, wekeni utaratibu mzuri wa kuruhusu gari za kawaida, hatuna shida, lakini lazima kibali muombe wizarani. Malori kuanzia sasa nisisikie malori yamekatiza katikati ya barabara, hasa ya tani kuanzia hizo matani makubwa makubwa hayo, kwa sababu tatizo lake litakuwa ni kubwa na changamoto hii itatuletea shida kubwa, mgogoro baina yetu na wenzetu wa Benki ya Dunia.